Roho ya Hekima, the Spirit of Wisdom. Alafu fungua Biblia haraka kwenye kitabu cha Mithali sura ya kwanza mstari wa 23. Alafu unisikilize kwa makini. Roho ya Hekima. Nitakufundisha kitu cha muhimu hapo ambacho naamini kitakuwa msaada mkubwa kwenye maisha yako. Mithali sura ya kwanza mstari wa 23. Tutasoma. Biblia inasema, geukeni kwa ajili ya maonyo yangu. Tazama, nitawamwagia roho yangu na kuwajulisheni maneno yangu. Geukeni kwa ajili ya maonyo yangu. Tazama, nitawamwagia roho yangu na kuwajulisheni maneno yangu. Imagine, huyu ni mtumishi wa Mungu Suleiman akiwa katikati ya miaka yake. Suleiman akiwa katikati ya miaka yake aliwahi kuongea haya maneno. Mimi nakuwa surprised na haya maneno aliyosema Suleiman. Kama anasema hivi, geukeni kwa ajili ya maonyo yangu, tazama nitawamwagia roho yangu na kuwajulisheni maneno yangu. Inatuonyesha kwamba Suleiman alichokipokea alikuwa anajua, si tu kwamba kimekuja kwenye common sense, kimekuja kwenye akili, alijua ni roho. Nisikilize kwa makini. Suleiman alijua alichokipokea kikamfanya kuwa mtu tofauti, kilikuwa ni roho. Nitakuonyesha vitu vya tofauti hapa leo ambavyo vitakusaidia. Leo nisikize kwa makini. Naomba King James. King James au Amplified. Amplified inaweza kuwa ni nzuri zaidi. Biblia iliyokuzwa. Hizi ni tafsiri za Kiingereza zisikusumbue. Na kama unafahamu Kiingereza basi ni practical nzuri zaidi. Inasema if you will turn and pay attention. Angalia haya maneno. If you will turn and pay attention to my rebuke. Behold, I, what? I, nani huyo? Wisdom. I, wisdom. I, wisdom. Inakupa picha gani? Wisdom ni personality. Wisdom ni person. Wisdom ni kama mtu. Wisdom sio fundisho. Hekima sio fundisho. Hekima sio somo. Nimesemaje? Sio fundisho. Hekima sio somo. Sio somo. Somo la hekima. Ni zaidi ya hapo. Ni kama Mungu aliwahi kuniambia, Roho Mtakatifu aliwahi kuniambia, I'm not a doctrine, I am a person. Ni kama mtu. Hekima ni kama mtu. Angalia hapo, anasema behold I wisdom. Yaani anasema mimi hekima. Mimi hekima. Nimeupenda huu mstari. Nimeipenda tafsiri. Naomba kila mtu aitazame. Angalia hapo. I wisdom will pour out my spirit on you. I wisdom. Mimi hekima nitamimina roho wangu juu yenu. Mimi hekima. Anajaribu kusema kitu gani? Mimi hekima ni roho. Sio fundisho tu. Na huu ndo mwanzo kabisa wa maneno ya mtumishi wa Mungu Suleiman. Mwanzo wa maneno. Jaribu kufikiria kabla hajaanza kuongea sura ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, anajaribu kuwekea msingi ya kwamba endapo utaweka umakini wako, pay attention, maana yake ni kuweka umakini kwenye haya ambayo nitaongea kwenye kitabu cha Mithali. Endapo utaweka umakini wako kwenye haya ambayo nitasema kwenye kitabu cha Mithali, mimi hekima, I wisdom will pour out my spirit. Mimi hekima nitaimwaga roho yangu kuja kwako. Endapo ukisoma kitabu cha Mithali vizuri kuanzia mwanzo mpaka mwisho, kinachokuja kwako si tu akili, kinachokuja kwako ni roho. Mimi hekima nitamimina roho wangu. Okay, kama hekima amemimina roho wake, huyo roho ataitwaje? Simnijibu haraka. Kama hekima amemimina roho, huyo roho anaitwaje? Mseme kwa ujasiri tena. Roho ya hekima. Alafu angalia, I will make my words known to you. Mimi roho ya hekima nitafanya maneno yangu yaeleweke kwenu. Huu ni mwanzo kabisa, kabla hajaanza vitu vingine, hajaanza kuzungumza vitu kwa kina. Sasa mnisikilize, nataka nizungumzie mambo kadhaa ya muhimu hapo.
Kuna maneno matatu nataka tuyazingatie. Kuna maneno matatu hapo nataka tuyazingatie. Neno la kwanza andika geukeni. Imetumia neno la Kiingereza kama turn au repent. Geukeni. If you turn, if you repent, geukeni. Hilo neno geukeni tutaliangalia, nitaangalia maana yake. Geukeni kwa ajili ya maonyo yangu. Nisikilize. Hapo Mithali anaanza kusema mwanzo wake kabisa. Ukiangalia mstari wa nyuma yake kidogo anazungumza na wapumbavu. Hebu tunaomba mstari wa 22. Anazungumza na wapumbavu. Mstari wa 22. Tusome kwa sauti, kila mwenye sauti. Biblia inasemaje kwa sauti kubwa? Aha. Anajaribu kuongea, anasema enyi wajinga, hata lini mtapenda ujinga? Yaani unajua huyu ni mtu ambaye yuko katikati ya miaka yake, nimekwambia kwenye Mithali. Alafu kwenye Mhubiri ni mwisho wa maisha yake. Ha? Alafu wimbo ulio bora ni ile hot moment ya maisha. Ha? Hot moment ya maisha ile. Sema wimbo ulio bora ni ule wakati nasema ujana maji ya moto. Kulikuwa ni hot moment. Hapa yuko katikati na yuko katikati ya matokeo. Alijaribu kuangalia wajinga, akawaangalia kwenye hiyo jamii ilikuwa inawazunguka, akawaangalia wajinga, akawacheki. Akasema mbona wajinga wanaendelea kuwa wajinga lakini matokeo hawana na wanateseka? Ndo akasema hiyo sentensi, enyi wajinga, hata lini mtaacha ujinga? Sababu mnateseka na matokeo hampati. Alafu angalia anaendelea kusema na wenye dharau kupenda dharau, mtaacha kupenda, mtaacha dharau lini? Alafu anasema hivi, na wapumbavu kuchukia maarifa. Kwani wapumbavu mtaacha lini kuchukia maarifa? Alikuwa anaangalia na anashangaa kwa sababu alikuwa anaiangalia jamii inayomzunguka. Sasa angalia, akisema geukeni, maana yake anazungumza na watu wa aina ngapi? Tatu, ambao ninaamini kwa moyo wangu wote wako makanisani. Aina ya kwanza ni wajinga, aina ya pili ni wenye dharau, aina ya tatu ni wapumbavu, wako makanisani. Kwa anaposema geukeni, anazungumza na watu wajinga, anazungumza na watu wenye dharau, anazungumza na wapumbavu. Naomba nikwambie kitu kizuri hapa. Afadhali mjinga inakuwa sio sifa mbaya sana, kwa sababu mjinga akielimishwa vizuri, ujinga unafanyaje? Unaondoka. Kanisani patakuwa na watu wajinga kwenye eneo fulani siku zote. Ndio maana tunafanya bidii za kufundisha. Kwa sababu kuna mtu ni mjinga kwenye ndoa, anaharibu ndoa. Kuna mtu amepata nafasi ya kuolewa, amepata nafasi ya kupata angalau mtu mwenye sauti ya tofauti na ya kwake. Angalau mtu ambaye ulimwengu wa roho unatulia. Mtu amepata nafasi angalau ya kumpata huyo ndugu ambaye akiingia ndani anajisikia ujasiri. Hata mwizi akija unaweza kuendelea kulala kwenye shuka vizuri, yeye akatoka. Lakini unaona anavyomuhendo, unagundua hapa kuna shida mahali. Kuna watu ambao wanafanya vitu vinakufa, anaanza biashara inakufa, ni ishara kwamba ni mjinga, si ni sawa? Watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa nini? Ni mjinga manake. Mwingine ameajiriwa mahali fulani, ndani ya muda mfupi mnasikia scandals, mambo ya kipuzi, mara ameiba. Ukisikia taarifa zozote mbaya kutoka kwa mtu, maana yake ni mjinga, hakulifuata hilo jambo kwa maarifa. Ukiona mtu amefeli mahali, ujue ni mjinga, si ni sawa? Na utaelewa ya kwamba watu watatu wote wako kanisani, kwa sababu kuna watu wengi wanaofeli. Unamkuta mtu yuko kanisani ana muda wa miaka 2 au 3, lakini jambo la kuja kumtokea mara moja linamfuta, yani mpaka mnajiuliza maswali, ndio huyu mwenzetu tulikuwa naye kanisani au ni kitu kingine? Kitu kimoja kinamfuta historia yake, inaondokea hapo. Watu wako makanisani. Lile somo la roho ya ufunuo ni muhimu sana wakalirudia kulisoma, kulisikia, sorry. Angalia kwa makini. Hivi ni vitu ambavyo nataka uvizingatie. Kila wakati unaona mtu amefeli, ujue ni kuna ujinga mahali. Kwa sababu ufahamu hauwezi kumruhusu mtu akafeli. Na ndio maana tunasemaga hivi, hekima ndio kanuni ya maisha. Mithali sura ya 4 mstari wa 7. Labda tuangalie hiyo. Mithali sura ya 4 mstari wa 7. Andika tu hekima ndio kanuni ya maisha. Ukitaka kuyamaster maisha, you need wisdom. Angalia Mithali sura ya 4 mstari wa 7. Sura ya 4 mstari wa 7. Hiyo ni sura 3. Tusome kwa sauti kubwa. Biblia inasemaje kwa sauti kubwa? Aha. Alafu Angalia, kwa mapato yako yote, Biblia imesema jipatie faida. Imesema ujipatie nini? Kipaumbele cha maisha yako ni nini? Fahamu. Lakini angalia, kipaumbele cha maisha ya watu wengi ni mguu na mkono. Kipaumbele cha maisha ya watu wengi ni kazi, lakini sio ufahamu. Ila Biblia imesema kipaumbele chako kinapaswa kuwa ni ufahamu, kwa sababu ufahamu utaondoa ujinga. Ukifahamu jambo, maanake ujinga umefanyaje? Umeondoka. Kwa ndio maana ulipaswa kufocus kwenye neno la ufahamu. Ilipaswa kuwa ndio kipaumbele cha maisha yako. Hata kama uko kanisani unampenda Mungu kiasi gani, ukikosa, ukipishana na gari la ufahamu, umepishana na matokeo ya maisha. Lakini angalia kipengele cha kwanza cha huo mstari, bora hekima, jipatie hekima. Angalia King James ya kwake inasemaje, Biblia ya Kiingereza kwa tafsiri ya King James. Angalia kitu kikubwa kinachosema pale, wisdom is the principal thing, therefore get wisdom with all thy getting get understanding. Ikisema the principal thing, ujue ni kanuni. Maanake ukikosa hekima umeharibikiwa na maisha. Sasa anaposema geukeni, anawaambia watu gani? Anaambia makundi mangapi tumesema? Kundi la kwanza wajinga, kundi la pili wenye dharau, kundi la tatu wapumbavu. Tuone kwa habari ya wajinga. Nenda kwenye mistari ya mwishoni, mistari ya mwishoni ya hiyo hiyo Mithali sura ya kwanza. Nenda mistari ya mwishoni, mistari ya mwishoni, unipatie kufanikiwa kwa mjinga kutamwangamiza. Nataka uone hatari ya ujinga iko wapi. Tusome kwa sauti. Biblia inasemaje hapo mbele yako? Mjinga akirudi nyuma ujue amekufa. Alafu endelea kusoma kwa sauti. Biblia inasemaje? Kwa wapumbavu kutawaangamiza. Wale wa juu wanaosema kwa mstari wa 22 kabla ya mstari wa 23 ambao unawaambia kwamba geukeni. Anasema ya kwamba kurudi nyuma kwa mjinga, yaani mjinga akirudi nyuma ujue ameangamia. Ndio maana naonaga huruma. Unaona mshirika amerudi nyuma, ameacha kuja kanisani na anajua ni mjinga. Dangerous, kwa sababu unabii huo hapo. Ukirudi nyuma na ujinga, na kinachokufanya urudi nyuma ni ujinga. Na unaporudi nyuma katika hiyo hali ya ujinga, Biblia inasema kurudi nyuma kwa wajinga kutafanyaje? Kutawaua. Ndio maana watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Alafu na kufanikiwa kwao wapumbavu kutawaangamiza. Mpumbavu akifanikiwa ujue ni kwa ajili ya maangamizo yake. Yaani ukiona mpumbavu amefanikiwa, waangalie vijana pale mjini ambao amenunua gari mpya, unaona ana gari anachezea Range Rover kama vile anachezea baiskeli vile, alafu ni mtu wa wanawake. Sikiliza, mpumbavu anaga muda mrefu. Ni kama puto ambalo limeruka juu lakini kosa lishuka kwenye mwiba, lina basti pale pale. Yaani mpumbavu anaga muda, mpumbavu anaga miaka. Ndio maana Biblia imekuzuia kumhusudu mtu mpumbavu. Ndio maana Biblia imekuzuia kumwonea wivu mtu kama huyo, kwa sababu yuko ili aanguke. Angalia hapo. Kumbe hapa unapata nini? Unapata matokeo ya wale watu kwenye ile kundi la mstari wa 22, wajinga wenye dharau na wapumbavu. Sasa hapa tumeona matokeo ya mjinga na mpumbavu, si ni sawa? Mjinga akirudi nyuma anakufa, mpumbavu akifanikiwa anaangamia. Tumwangalie mwenye dharau. Mithali sura ya ngapi? No. Isaya sura ya 28 22. Tusome kwa sauti. Biblia inasemaje watu wazuri wa Mungu? Hey, imesemaje? Imesemaje? Sio watu wenye dharau. Alafu vifungo vyenu visije vikakazwa. Ukiwa mtu mwenye dharau, vifungo vyako vinakazwa. Na hii ndio shida kubwa tulionayo wa Afrika. Yaani Mwafrika unaweza kuwa unamfundisha kitu, unampa siri ya kumtoa mahali alipo na kwenda sehemu nyingine, lakini anaweza kutukana, anaweza kudharau. Wewe ni nani? Yaani kama kuna kitu kinatutafuna na kinatafuna maisha ya watu wengi ni tabia ya dharau. Mtu mwenye madharau ukisimama umfundisha na kwambia hivi, kwanza huna criteria. You lose criteria to teach me. Nikikuangalia huna hata sifa ya kunifundisha. Unanifundisha kama nani? Dharau inafanya vifungo vya mtu vikazwe. Ndio nakupa yale makundi matatu ambayo yanaambiwa geukeni. Na hao watu wako kanisani. Ni watu ambao kanisani, kwa mfano, kama pana mtembeo wa Roho Mtakatifu, Ujazo wa Roho Mtakatifu. Yeye akiangalia hivi anasema, kwanza mbona wanaojaa mara nyingi ni watu wa kawaida tu wa maisha ya chini? Mbona watu ambao ni executive waga wajai? Hii inaonyesha hii ni lugha ya kuwatia moyo maskini. Inaonekana kama lugha ya kuwatia moyo maskini, ili katika maskini wao wafarijiwe. Unakuta mtu yuko kanisani muda mrefu hawezi kunena kwa lugha. Kwa sababu gani? Ndani ya moyo wake anaona kama vile kwanza toka niwe hapa kanisani hii imekuchangia kwenye mafanikio yangu ya kiuchumi? Hapana. Watu wana tabia ya kudharau. Kuna mwenzenu mmoja yuko hapa kanisani, naweza kutumia mfano wake. Alikuja ofisini kwangu akaniambia hivi, akaniambia, baba, mimi ndo nimevuruga mambo yangu. Kwa nini? Akaniambia baada ya kuniombea nikafunguliwa, nikaanza kupata kazi. Na nilipoanza kupata kazi, nikawa napata hela na kumpa mke wangu azitunze. Na kila nilipompa mke wangu nilimwambia hivi, ole wako kwenye hela zangu utoe sadaka. Hiyo ni mshirika niliyemwombea na nguvu za giza zikamtoka na akafunguliwa. Kwanza nilianza kwa neno la maarifa kumleta alipo, kumtoa alikokuwa kule kuja kwenye familia yake. Amekuja kwenye familia yake kwa neno la maarifa. Mke wake asingekubali. Tukamwombea akafunguliwa. Mtu yule yule aliyefunguliwa leo anamwambia mke wake, nisikuone unachukua hela zangu na kupeleka sadaka. Unajua anajaribu kusema kitu gani moyoni? Hela zangu sio za kunufaisha kanisa. Hela zangu sio za kunufaisha wachungaji. Kuna kitu moyoni mwake cha hasira kinyume na sadaka. Sikiliza kilichotokea. Akakusanya ile ikafika 300,000. Huo ni ushuhuda wake, mimi sijaongeza kitu. Ilipofika 300,000, si kazi ilikuwa zimefuliza. Kazi zikakwama, akapata shida ya kiafya, wakaanza kutumia ile 300,000 toka siku amekosa kazi mpaka ilipoisha. Kwa zikaisha zote mpaka zero. Alafu baada ya pale kwenye ulimwengu wa roho kuna pepo likamwingia, akapewa kisukari. No, homa ya ini. Amekuja hapa ameanza kuugua homa ya ini. In fact, mshirika wangu ameanza kuleta janja janja na dharau. Ndio hiyo nazungumzia dharau. Dharau ya ibada, dharau ya sadaka. Unaambia njoo kanisani, haji kanisani. Dharau. Kazi imeshakuwa ya muhimu kwake. Fedha imeshakuwa ya muhimu kwake. Akapandikiziwa homa ya ini. Wakaenda kumpima hospitalini wakaambiwa na shida ya homa ya ini. Na unajua ilikuwaje? Alilishwa kitu ndotoni na anakumbuka. Alipolishwa ndo akaenda kupima akakutwa na homa ya ini. Listen. Alipokuja hapa nikaiamuru ile homa ya kipepo, nikamwambia hivi, ukitoka nje sasa hivi unaenda kuikojoa. Hiyo ndio ilikuwa deliverance ya kwake. Na alipotoka nje anasema alikojoa mkojo wa njano. Sio ile njano ya mkojo, njano, njano kama piwa njano. Sizungumzii njano ile njano iliyochafuka chafuka. Piwa njano ni kama hii ambayo iko kwenye neno hekima, piwa njano. Na alipoikojoa homa ya ini ilishia pale pale, hakuugua tena mpaka hapo. Na Jumapili iliyofuata hakuja kanisani tena mpaka leo. Sema amen. Na Yesu ni Bwana. Tutafika tu. Wala tufaki. Hizo zinaitwa dharau. Zinasio rasmi sana, lakini ni dharau. Ukiwa na tabia ya kudharau, vifungo vinakazwa. Kuna watu kanisani wengi sana ambao maelekezo ya madhabahuni wao wanayadharau. They take it as granted. Ni tabia ya dharau. Kwa mfano, tuna mfungo huu na huu na huu. Kuna watu wana tabia ya kudharau. Kwani nisipofunga kuna shida gani? Hakuna shida. Yes. Ila likitokea jambo mbele yako ndio litakuja kuonyesha kwamba ilikuwa ni shida. Ila leo hakuna shida, kwa sababu tumbo ni kubwa, mdomo ni mrefu, masikio ni marefu. Hatuwezi kulaumu. Yeah. Subiri tu, siku likitokea jambo ndio utagundua kwamba ulikuwa unakosea. Yes. Kuna watu wana tabia ya kudharau. Tabia ya kudharau.
Mimi watumishi wa Mungu nimejifunza kutii hata kwa mambo madogo sana, mambo ya kawaida sana. Nimejifunza kuto kuchukulia kikawaida vitu, na hilo linanisaidia kwenda kwa speed sana. Hilo tu. So turudi kwenye kitabu cha Mithali sura ya kwanza mstari wa 23. Tuangalie neno la kwanza linasema geukeni. Geukeni. Tumeshajua wana ambao geukeni ni wajinga, na mjinga ni mtu ambaye anakosa maarifa. Tunaelewana? Andika tu, andika tu. Mjinga ni mtu anayekosa maarifa. Mwenye dharau ni mtu anayechukulia mambo kikawaida. Mpumbavu ni mtu asiyefanyia kazi alichokisikia. Ni muhimu tu kuyaandika hivyo. Mjinga ni mtu asiye na maarifa na ufahamu. Ukisema huyu mtu ni mjinga, maana yake anakosa ufahamu, anakosea kufanya mambo. Anakosea kufanya mambo. Huyo ni mjinga. Au unaweza kusema mjinga ni mtu nimesema ambaye hana ufahamu, hana maarifa, au ni mtu anayeishi kwenye giza, mtu anayekaa kwenye giza. Giza maana yake ni kukosa kuona cha kufanya. Si ni sawa eh? Andika yote hayo. Mjinga ni mtu anayekaa kwenye giza. Andika kabisa, mtu anayekaa kwenye giza. Endelea kuandika tu hapo hapo. Mjinga ni mtu anayekaa kwenye giza. Mtu akikaa kwenye giza tunasema huyu mtu ni mjinga. Anakaa kwenye giza. Mjinga ni mtu ambaye macho yake hayaoni jambo sahihi la kufanya. Andika tu, endelee kuandika. Macho yake hayaoni jambo sahihi la kufanya. Ndio maana anaweza kuangukia shimoni kwa sababu anapapasa. Macho yake hayaoni jambo sahihi la kufanya. Huyo ni mjinga. Alafu mwenye dharau ni mtu asiyechukulia mambo kwa uzito. Dharau ni kutokuchukulia mambo kwa uzito, kuyachukulia kikawaida, kikawaida, kikawaida. Ukitangaziwa jambo fulani kikawaida, Roho Mtakatifu amekusemesha kitu fulani kikawaida tu yani. Hiyo tabia ni mbaya, itafanya vifungo vyako vitakazo, utashangaa hauendagi miaka yote kanisani, hauendi, uko pale pale. Mwenzetu, nini kinakupata? Pale pale, yeye yule, jana leo, na makani nashangaa yule yule yuko vile vile. Dharau zinafunga hatua zako, zinakaza hatua zako. Ukitaka kupiga hatua hivi mbele, unazuiliwa. Hiyo ndio kitu ya leo. Nisikilizeni kwa makini. Kitu ya leo imekaa hivi. Yaani miaka leo, nachokifurahia kwa habari ya miaka leo ni hivi. Utakuta mtu anakutukana, amekaa nyumbani kwake, kwanza hana kodi, kule mtandaoni anakutukana. Hiki ndio kizazi cha leo. Utakuta mtu anakutukana yuko kwenye chumba kimoja ambacho hakina kitanda cha miguu minne. Alafu amekaa na kompyuta ya kuazima, anakuambia unatuambia nini wewe? Ndio kizazi cha sasa hivi, dharau nyingi mno. Hiki ndio kizazi ambacho mchungaji ambaye anawaza kuanza kuchunga kanisa, hajalianza ndo kwanza anatafuta eneo, anamtukana mchungaji mwenye washirika 500. Ni kizazi kimechanganyikiwa kwa namna fulani. Dharau zipo kwenye kizazi chetu. Hiki ndio kizazi ambacho unakaa na mshirika hapa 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 kanisani, hapa kanisani, haoni jambo lolote jipya kwako. Alafu kingine, haoni jambo lolote jipya kwenye huduma. Hata ukimwambia ni ushuhuda anasemaje? Ila mnaye ndani ha appreciate, hakubali, hakubaliani ya kwamba kuna kitu kinatokea. Anakuwa anaangalia nje, jamani, huko nje hakuna kinachoendelea huko. Mungu anambia mbona hapa kwani mambo yanaendelea? Anasema huko nje hakuna kinacho, hamna, hamna, hamna hapa. Dharau ni kitu kibaya sana. Twende kwenye wapumbavu. Wapumbavu ni mtu asiyefanya anachofundishwa, asiyefanya anachofundishwa. Ukiona unafundishwa vitu vingi na ufanye, wewe unaitwa upumbavu. That is foolishness. Sasa hawa watu watatu wanapata agizo la kwanza kwenye mstari wa 23, geukeni, turn. Yaani maanake wajinga geukeni mwache ujinga. Wenye dharau geukeni mwache dharau. Wapumbavu geuka, acha upumbavu. Nini maana ya kugeuka? Hili neno limetafsiriwa kwa maana hii, kurudi kwenye point ya kwanza. Andika, kurudi kwenye point ya kwanza, kurudi kwenye hatua ya kwanza. Andika hiyo point. Turn. Yaani naposema geuka, Maanake rudi kwenye hatua ya kwanza. Returning to the starting point. Hiyo ndo maana ya geuka. Returning to the starting point. Return to the starting point. Nenda geuka, rudi kule pale ulipoanzia, alafu kaa hapo. Alafu neno linalofuata ambalo nimelipenda hapo ni baada ya kusema returning to the starting point, ikatupa maana nyingine retreat. Maana yake nini? Rudi kwenye hatua ya kwanza, alafu weka kambi hapo. Tulia hapo, alafu kaa chini, fanya tathmini. Wakati unaanzia kwenye ile hatua ya kwanza ulikoroga wapi? Sema amen kama unanielewa. Rudi kwenye hatua ya kwanza, yani rudi kwenye mwanzo wako. Go to the starting point, go back, rudi kule. Yani ulikosea. Mtu mmoja alisema hivi, namna pekee nzuri ya kurekebisha mambo unapogundua umekosea ni kubomoa. Alafu ukibomoa ndo unaanza kurekebisha vizuri, kwa sababu namna pekee ya kurekebisha nyumba haiwezekani isipokuwa kwanza umeibomoa. No, sorry. Namna pekee ya kurekebisha msingi wa nyumba haiwezekani isipokuwa umebomoa. Sasa nisikilize, watu wengi wako hivi. Hiki ndio kitu ambacho nimekiangalia kwenye mwili wa Kristo mpaka kinanishangaza, simalizi kushangaa. Watu wengi na washangaa wanakoroga mambo. Akishamaliza kulikoroga jambo, mpe miezi miwili, amekoroga tena. Mpe miezi miwili mingine tena, ameharibu tena. Kwa nini inakuwaga hivi? Kwa nini watu wanakosa roho ya hekima? Ninachokishangaa kwa habari ya mistari ni kwamba pana connection kati ya kujaa roho ya hekima na kugeuka na kutubu na kurudi nyuma na kujifanyia tathmini. Maanake mpumbavu, Biblia inasema hivi, kitabu cha Mithali sura ya 22 mstari wa 3. Hebu naomba Mithali sura ya 22 mstari wa 3 nikuonyeshe. Utanielewa ninachokisema. Utaelewa vizuri ninachokisema leo. 22 mstari wa 3. Haya, angalia hapo. Mithali 22 mstari wa 3. Soma kwa sauti. Biblia inasemaje kwa sauti kubwa? Hakujificha. Alafu mjinga, unaona mjinga tabia yake ni kufanyaje? Anaendelea tu, anakosea, anaendelea tu, anaharibu, anaendelea tu, anakosea, anaendelea tu. Ndio tabia ya mjinga. Uendelea mbele na matokeo yako ni yale, ataumia tu. Wapumbavu huendelea mbele wakaumia. Yaani mpumbavu anajua hiki kinachokifanyaga na kikoseaga, ila kesho atafanya tena, kesho kutwa atafanya tena, mwezi ujao atafanya tena, mpaka amechoshwa na maisha. Sasa anaambiwa hivi, wewe mjinga, rudi kule kwenye hatua yako ya kwanza, alafu ukirudi kule fanya kambi, weka kambi, retreat kidogo, weka kambi, tulia kidogo, alafu tokea pale uone namna ya kufanya kwa usahihi. Uanze vizuri. Pana connection kati ya jambo hili na kwenda kupokea roho ya hekima. Ndivyo Biblia inavyosema. Solomon anajaribu kuongea na wapumbavu kwamba kwa nini hampati mafanikio? Kwa nini hampati matokeo? Ni kwa sababu gani? Mnafuata namna zile zile. Mnafuata approach zile zile, mnafuata mbinu zile zile, mnafuata company zile zile, mnafuata marafiki wale wale, mnafuata maeneo yale yale, mnafuata lugha zile zile, mnafuata fahamu zile zile, mnafuata vitu vile vile. Kama tulivyojifunza Jumapili, mwili na damu havikukufunulia. Mnafuata ufunuo wa mwilini, mnafuata ufunuo wa kikabila, wa kijamaa, mnafuata ufunuo wa mtaani. Kwa nini unaendelea kukaa kwenye madeni? Anafuata ufunuo wa mtaa, anafuata ufunuo wa wafanyakazi wenzake. That's why anaendelea kuzama kwenye shimo ambalo linaitwa madeni, kwa sababu ni mpumbavu au ni mjinga. Sasa angalia, anasema hivi, kwa sababu huyu mpumbavu anaendelea kufuata njia ambazo hazimletei matokeo. Na Solomon anamshauri, rudi kwenye point yako ya kwanza, uache upumbavu, ukae. Unapotubu na kurudi kwenye hatua yako ya kwanza, pana uwezekano mkubwa wa roho ya hekima kumiminwa ndani yako, and you become right. Unaanza kufanya kwa usahihi. Wangapi wameelewa hiyo point ya kwanza? Kwenye maisha iko hivi, nataka niwafundishe kitu. Ukiona unakosea mahali, jipe kambi kidogo wakati mwingine, alafu rudi jiangalie. Hivi mimi waga nakosea wapi? Hivi shida yangu inaanziaga wapi eti? Unavyoona huna maendeleo, rudi, weka kambi kidogo. Jiulize maswali. Kama mwana mpotevu, Biblia inasema alipozingatia moyoni mwake. Mtu yuko kwenye madeni, huu ni mwaka wa 10.
Ukiona vile ujue kuna upumbavu unafanya kazi kwenye maisha ya yule mtu, tena usio wa kawaida. Kwa sababu gani? Anaendelea kucheza na ule mchezo akijua unamuumiza. Ndio hiyo wapumbavu huendelea mbele wakaumia. Anaweza akakusikia kanisani, akakutazama akasemaje, wewe hujui tu, wewe tutakuletea sadaka tu. Wewe subiri tu sadaka Jumapili, wewe hujui tunachokupitia, wewe hujui tu, wewe mchungaji, eti tusikope. Those things are very dangerous. Eh? Anaendelea mbele. Kwenye ndoa vivyo hivyo. Utakuta mtu anajua moyoni mwake ya kwamba hivi navyoongea na mme wangu, hii kitu haitakuja kunipa amani kwenye ndoa, namna tunavyoongea, na anaendelea hivyo hivyo. Ukishaona hiyo sifa ujue ni mpumbavu. Huko mahali hapo unataka kuja kuwa na watoto wazuri wa baraka, wewe ni mzazi, unataka kuja kuwa na watoto wazuri wa cha Mungu, hata siku moja hujai kukaa na kuomba na wanao, afu nasema hivi, Mungu nijalie nisije nikapata waizi nyumbani. Kwa misingi ipi? Kwa misingi ipi? Kwa sababu unawacha walelewe na mtaa, na hata wakilelewa na mtaa hunaga muda wa kukaa nao. Tuwaze kitu hapo. Nenda kaangalie kwa nini hapana mafanikio kwenye familia nyingi, kwenye ndoa nyingi. Nenda kaangalie kwa nini hapana mafanikio. Kwa sababu hakuna wa kumwombea mwenzake. Nyinyi ni mashahidi. Mama yuko sokoni, baba yuko anafanya kibarua cha kunani, cha kujenga nyumba. Mama akirudi amechoka, baba akirudi amefanyaje? Wote wanaamka saa ngapi? Saa 12:30. Hakuna mtu wa kushughulika na ulimwengu wa roho wa hiyo familia. Sasa sababu hiyo, hata wakipata matokeo yanakuwa ni matokeo ambayo unaingiza mfukoni, yanaanguka chini. Wana mifuko ya kupokea lakini na matobo. Hakuna mtu wa kusustain kwa ulimwengu wa roho. Kwa sababu baba yuko busy, mama yuko busy. God is my witness. Kila siku, kila siku ombi la kwanza ni Mungu, naomba rehema zako kwa ajili ya mke wangu, alafu anifae awe faida kwangu. Mungu, naomba rehema zako kwa ajili ya watoto wangu. Nikimaliza pale ndo nakuja kwa washirika. Anifae. Kuna watu mahali hapa ambao inafika siku 4 just kwa sababu mnapishana na huyo mtu mlangoni, unamuona wa kawaida sana. Kwanza unamshtaki, baba lenyewe aliombagi. Sure, kuna watu kama hao. Mwanaume mwenyewe aombagi huyu. Ndio maana familia nyingi zinakosa matokeo mazuri ya baraka, kwa sababu people they are so busy. Watu wako busy sasa hivi. Kama kuna kapepo kameingia kanisani, kanaitwa busy. Sababu Mungu hajatuitia busy. Hakuna mtu wa kumwombea mwenzake. Hakuna mtu wa kusustain, wa kutunza utukufu wa Mungu kwenye hiyo nyumba. Hakuna mtu wa kufanya ulimwengu wa roho uwe imara kinyume na kila mashambulizi ya nguvu za kipepo. Hakuna mtu kama huyu. Hakuna mtu mwenye mafunuo. Hakuna mtu anayejua kinachoendelea kwa ulimwengu wa roho. Mama blind, baba blind. Kila mtu ni kipofu. Kila mtu ni kiziwi. Hakuna anayemsikia Mungu. Hakuna mtu anayepata hata signal kwamba mwezi huu Mungu anatusukuma tufanye jambo hili. Hakuna mtu. Mama hana cha kusema, baba hana cha kusema. Hakuna mtu anaye come up na new idea. Hakuna mtu anayekuja na wazo jipya. Ukiona familia hakuna mtu mwenye wazo jipya, hakuna mtu anayekuja na ufunuo wa Roho Mtakatifu, hakuna mtu anayekuja na ufunuo wa neno kusema Mungu amenifunulia kitu hiki na hiki, hem tujaribu kukifanya. Hakuna mtu anayefanya kile kitu. Hiyo familia imeshakoma siku nyingi sana mbona. Lakini nisikilize, mmoja akimwombea mwenzake, hii ndio sababu ya watu kuwa wawili, eh? Si ni sawa? Mmoja atamuinua mwingine, atamuinua mwenzake. Maana atakuja sema Roho Mtakatifu ananisukuma tuanze kuomba saa 8 hadi saa 10. Roho Mtakatifu ananisukuma tuweke akiba kwa ajili ya jambo fulani. Roho Mtakatifu ananisukuma tufanye kitu. Yaani ni kweli mlikisikia kanisani, lakini mnakifanya sio kwa sababu mlikisikia tu, kwa sababu mnakifanya kwa maelekezo ya Roho Mtakatifu. Personal instruction. Hayo ni maelekezo ya kifamilia ya kwenu kibinafsi. Kuna maelekezo Mungu ananipa ya kanisa, kuna maelekezo Mungu ananipa ya familia yangu, kuna maelekezo Mungu ananipa ya mke wangu, kuna maelekezo Mungu ananipa ya kwangu binafsi. Na najua namna ya kuyatofautisha. Sasa watu wengi hawaombeani. Hakuna kitu kipya kinatokea. Ni vile vile tu. Watagombana vile vile tu.
Watakosana vile vile tu. Hiyo ndio habari ya kwao. Watapishana vile vile tu kila wakati. Patakuwa pana amani kila wakati. Itakuwa ndio hivyo tu. Mtumishi wa Mungu Suleiman anatuambia hivi, hebu geuka basi. Hebu rudi anzia mwanzoni kule. Ile siku ya kwanza amekuweka nyumbani. Hebu geuka, rudi ile siku ya kwanza au Suleiman anakuambia hivi, rudi siku ya kwanza amekuchumbia. Mambo yalikuwaje? Utagundua yalikuwa bomba. Si ni sawa? Yalikuwa bomba sana. Angalia siku hizi anakuita mpaka jina lako. Eh? Lakini zamani nilikuwa nakuita majina gani? Alikuwa anaita sweetheart, baby, honey, darling. Leo anakuita Rukia. Sio kwamba amekosea. Mambo yamefanyaje, yamebadilika humu ndani. Kwa sababu kimtokacho mtu ndo kinamtia unajisi. Kinaanzia wapi? Moyoni. Kwa hajakosea. Suleiman anakuambia hivi, rudi kule mwanzoni, tuanzie kule mwanzoni, uone kama ilikuwepo. Ile siku ya kwanza, tuambiane ukweli, wale mliolewa, siku ya kwanza uliingia ndani ya nyumba, ulikosa ile ya matumizi. Wewe usilete mchezo. Yaani ukikohoa tu hivi, jamaa amerudi na pikipiki. Ulikuwa unasemaje baby? Ulikuwa unasemaje? Ila siku hizi ukipiga anafyatua hivi anakata. Ukipiga anafyatua hivi anakata. Ukipiga zaidi sana akitaka kuonea huruma anasema call you later. Tena kwa quick text. Wakati mwingine utakuta ni msukuma mmoja tu, mnyaturu mmoja hivi, alafu anakuambia I am in the meeting. Niko kwenye kikao. Suleiman anakuambia ukishaona mambo kama hayo, rudi kwenye hatua ya kwanza. Anzia pale. Utagundua zile siku za mwanzoni ukuwa unaona makosa yake, upendo ulikuwa umejaa sana mpaka unafunika wingi wa makosa. Na ulikuwa unamwombea zaidi. Sasa hivi unagundua amekuwa wa kawaida sana, alikunyima kitenge cha harusi, alikunyima viatu vya send off. Wakati wenzako wanavaa sare, wewe hukuvaa. Kwa siku hizi una mind mno. Huna furaha naye. Yaani kama Mungu angefunua macho ukaona mambo yanaendelea kwenye familia zingine, ungekuwa unacheka mpaka unaanguka. Sasa anakuambia rudi mwanzoni. Anakuuliza swali, hivi mwanzoni ulikuwa unaongea hivi? Ukirudi tu kwenye point ya kwanza. Hivi mwanzoni ulikuwa unaongea hivi, utaona ulikuwa unaongea hivi. Ila kuna neema imekuja hapo katikati. Unaanza kuingia ingia kwenye position ya mume wako. Kuna kakitu kamesha kuingia. Watu wakati tunarudi, alafu tukirudi nakuja kulia madhabahuni, Mungu nipe hekima ya kuishi na mke wangu tena. Nipe hekima. Hakuna expert wa maisha hapa. Kila mtu kuna mahali waga anafika mahali anataka apate update, apate software ya mpya. Wangapi wana simu hizi kubwa ina WhatsApp? Wangapi? Hakuna siku imekwambia update. Halo, nimeuliza swali, msiniambie tu, msiniangalie. Hakuna siku imekwambia update. Mara nyingi inaweza kuambia weekly, monthly au never. Najua kuna watu wanasemaga never kama mimi. Never update. Sasa isije kwenye maisha sasa. You have to update yourself kila wakati. How can I be good to my husband, to my wife? Niweje mzuri tena kwa mke wangu au kwa mume wangu? Ni vyema sana ukafanya hivyo, ukarudi kwenye point ya kwanza. Utaona maisha yalivyo marahisi. Nimesemaje? Utaona maisha yalivyo marahisi. Haya, kwa wale ambao mnajua mmewahi kuendesha gari, unagundua gari ikiharibika mahali, kuna kakelele ikianza kusababisha hamu ya kuendesha gari inaisha. Kuna kamlio kakiwa kanakuja tu. Mimi sio fundi sana kwenye ile eneo, lakini naendesha gari vizuri. Aha. Lakini hata kama gari sio ya kwangu, nikiingia tu kwa mara ya kwanza, tampigia simu, tamwambia hivi, kuna kamlio kako, anakwambia ya, hilo eneo la shida. Iko hivyo. Nenda kaulize madereva wa gari, kama gari ina shida mahali, hamu yake ya kuendesha gari inakuwa haipo kabisa, mpaka kaifanyie service.
Gari zinahitaji kufanyiwa service ili iwe na nguvu mpya, si ni sawa? Iwe na nguvu tena kuingia barabarani, ikimbie kwa ile speed. Lakini kama haina service, ndio ile unakanyaga sana accelerator, lakini haikupi mwitikio mzuri. Ndio wewe sasa unakanyaga mafuta, lakini gari haiendi. Yaani shida sio kwamba gari haiendi, shida gari haina service. Sema haina service. Lakini unaikanyaga accelerator, yaani unaikanyaga, sema hii gari ina shida gani? Unakanyaga kabisa hivi, mbona haiendi kama anavyotaka? Haiendi kama unavyotaka ni kwa sababu haina service. Unataka service tena za kila mara, na anakwambia gari inayopata service inaweza kuishi miaka mingi sana ikiwa mpya. Am I communicating? Rudi kwenye point ya kwanza. Njoo kwenu wafanya biashara, nisizungumzie kwa wanandoa tu. Wewe ni aina ya watu ambao unafanya biashara mwezi mzima, alafu mwezi wote wa biashara hauna fedha ambayo ni matokeo ya hiyo biashara. Zaidi sana unatafuta ukope tena uanze upya. That is foolishness. Huo ni upumbavu wenye herufi kubwa. Yaani ukiona umefanya biashara fulani mwezi mzima, alafu baada ya mwezi kuisha tarehe 1 ukategemea mkopo ili uendelee na hiyo biashara, acha hiyo kazi. Njoo wewe muombaji kanisani. Wewe unafanya mchezo na maisha. Na watu walivyo najua wanaishi hivyo, yani anafanya hivyo, miguu inaendelea kuisha. Lakini upo tu, uko vile vile tu, haujafanyaga service, hujai kurudi chini na hujai kukaa chini na kujiambia kwamba hivi hapa natengeneza maisha au nayachezea? Huko hapa ni mwanamke, mume wako akwambia hivi, mke wangu una wazo lolote la kimaendeleo? Unamwambia kwamba hakuna shida, ni wewe tu. Atakuwaje ni wewe tu wakati ulikuwa msaidizi? Watu mko mahali hapa ni miili tu. Yaani umekaa pale ni mwili tu. Yaani kwenye ile nyumba ni mwili tu umekaa pale. Na nakwambia una hatia ya kuachwa. Kwa sababu ukimwacha afurahi mwili tuna hizi hazisomi. Anakuchoka haraka. Naomba niwaambie kitu mabinti mliolewa ambao mna miaka, una mwaka mmoja miwili kwenye ndoa na ni mdogo mdogo. Kinachofanya mume wako akupende ni bwana, hii ikiwa inafanya kazi. Alo, he, haupotezi soko. Kila ukionekana anatamani akusikie. Umepata wazo gani mke wangu leo? Hivyo. Sio umekaa tu. Akirudi mume wako kutoka kazini upo. Niambie baby, unafikiri maisha yataenda kwa baby? Ni kweli ni nzuri kwenye ndoa. Sisemi ni mbaya. Ila haiendi hivyo. Ndio maana Mchaga anakuambia hivi, kabla ya baby weka hela mezani. Alafu tukishaona tathmini ya kazi ndio tutasema baby. Mtu mmoja akaniambia hivi, akanipa hela, akaniambia hivi, ninaomba baba hiyo hela niliyokupa, kama tunatafuta mtu wa kumsaidia usimpe mtu wa kabila fulani. Akanalize makabila haya mawili, sitasema. Sitaki ugomvi na watu. Akasema naomba uwape watu wa kabila fulani na kabila fulani, najua itazaa. Ikanipa signal kwamba kuna watu wa makabila fulani. Tuishie hapo. Tulikuwa tunasemaje? Sura ya kwanza mstari wa 23. Haya. So jifanyie tathmini. Geuka alafu jifanyie tathmini. Kama umeelewa nisaidie kusema amen. Mstari wa 23. Mithali sura ya kwanza mstari wa 23. Alafu na neno la pili hapo nataka mlione. Geuka kwa ajili ya kitu gani? Siwasikii. Kwa ajili ya kitu gani? Maonyo yangu. Andika maonyo. Maonyo maana yake ni, nataka nitumie dakika chache sana. Maonyo maana yake ni masahihisho. Masahihisho. Maonyo maana yake ni adhabu. Au maonyo maana yake ni kunidhamishwa, to be disciplined. Maonyo maana yake ni maelekezo.
Maonyo maana yake ni masahihisho, sawa eh? Geuka, geuka kwa ajili ya maonyo yangu, yaani geuka nikusahihishe, si ni sawa eh? Geuka nikusahihishe, hapo umekosea. Yaani Mungu anakuambia hivi, geuka hiyo biashara unafanya, geuka nikusahihishe eh? Geuka nikusahihishe, hivyo unavyofanya sio vizuri, utoaji wako sio mzuri, geuka nikusahihishe. Maombi yako sio mazuri, geuka nikusahihishe. Ndicho anachokisema, geuka kwa ajili ya maonyo yangu, geuka nikupe maelekezo, geuka nikunidhamishe. Biblia inasema kwamba tukikataa kunidhamishwa na Mungu tunakuwa ni kama wana wa haramu. Moja kitu kinatufanya tuendelee kuwa watoto wa Mungu tunafaa ni kunidhamishwa, ni kusahihishwa, ni kuelekezwa, ni kupata maelekezo mapya. Mithali sura 15 mstari wa 32. Unaelewa, washirika waangelewa haya mambo, tusingekuwa tunahangaika na watu waliokaa mwaka mmoja kanisani, tungekuwa tunahangaika na wageni tu. 15:32. Akatae maonyo, akatae kusahihishwa, akatae kuelekezwa, akatae kunidhamishwa, akatae kukemewa, ha? Huidharau nafsi yake mwenyewe. Ukikataa kuonywa kupitia mafundisho, kwa mimi kukuita ofisini, ukikataa hayo mambo, maana yake unaidharau nafsi yako mwenyewe, unaidharau. Imagine maandiko yanavyosema. Bali yeye asikilizaye lawama, lawama maana yake ni masahisho, lawama ni kukemewa, rebuke ndio tunaita lawama. Hujipatia nini? Soma kwa sauti, hujipatia nini? Ukikemewa unajipatia ufahamu. Unapofanya hivi ni upumbavu, unajipatia ufahamu. Mstari wa 33. Angalia hapo. Hili jambo lilinishangaza sana. Kuna connection kati ya mtu mchaji na uwezo wa kupokea maonyo. Mtu anayepokea maonyo vizuri ana uwezo wa kupokea maonyo vizuri. Ujue huyo ni mtu ni mchaji. Anaweza kumsikia mtumishi wa Mungu akifundisha, alafu anajua katika mafundisho yote maonyo yake yalikuwa kwenye dakika ya 30 mpaka 40. Alipokuwa anaongea pale pale ni sehemu nilikuwa naonywa na Mungu mimi. Hawa wanaga ujumla. Hawa ukimwambia ibada ile ilikuwaje, anasema kuna mambo Mungu amezungumza na mimi kibinafsi, nimeandika pembeni. Hata kwambia tulibarikiwa. Yaani tulibarikiwa, mchungaji alikuwa anaenda vu vu vu. Haya. Kuna connection kati ya kumcha Mungu na maonyo ya hekima. Hem, soma kwa sauti. Biblia inasemaje? Kumcha Bwana ni maonyo ya hekima. Alafu na kabla ya heshima utangulia unyenyekevu. Kabla ya heshima utangulia unyenyekevu. Ukimcha Bwana utapokea maonyo. Unaweza kupokea maonyo kwa mume wako, unaweza kupokea maonyo kwa mke wako. Kumcha Bwana ni maonyo ya hekima. Na kabla ya heshima utangulia kitu gani? Kwa sababu mnyenyekevu lazima atasikia maonyo. Apostle Johnson Suleman anaambiwa na mke wake hivi, ile sadaka tulisema tunamtumia baba, umeshamtumia? Unajua alichokijibu? Mimi ni mwanaume humu ndani. Mimi ni mwanaume, mimi ni kiongozi mkubwa wa huduma hii, najua ninachokifanya. Mke akamwambia hivi, na mimi najua ni mwanaume, najua ni kiongozi mkubwa, lakini naomba unijibu swali langu. Ile sadaka tulipanga mimi na wewe umemtumia baba? Unafikiri si yatuma? Mimi nimekuambia hivi. Sikiliza, ukipata huyo mwanamke umefika mbali. Oh. Lakini ukiwa na mke mfano wa Safira. Ay, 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 ay. Ukiwa na huyo mwanamke mambo yatakuwa super sana kwenye haya maisha. Lakini pia na wanaume tunataka unyenyekevu ili unapoonywa utoe mapembe yako yashushe chini na usikie. Wanaume wengi akianza kuonywa na mke wake anabadilisha sauti. Ndio nakusikia. Ndio nakusikia. Yaani maana yake usinizoee. Iko hivi. Ule moyo mwanamke kama msaidizi wako. Okay. Ezekiel sura ya 3 mstari wa 18. Tusome kwa sauti, kila mwenye masikio atazame kwanza asome, utaandika baadaye. Biblia inasemaje kwa sauti kubwa? Nimwambiapo mtu mbaya hakika utakufa, wewe usimpe maonyo wala usemi na huyo Mbaya ili kumwonya kusudi aache njia yake mbaya na kujiokoa roho yake. Mtu yule mbaya atakufa katika uovu wake. Sema kwa sauti, lakini damu yake nitaitaka mikononi mwako. Mme wako akifa wakati hujamwambia mambo sahihi, moto wake utauona. Damu yake ataitaka Mungu kwa mikono yako. Mwanao akifa haujamuonya, it's dangerous. Hivi hamjaonaga vile visa, mtoto analia mahakamani, analia anasemaje? Nisikizeni kwa makini, sikizeni. Mtoto analia mahakamani, anamwambia mama, ungeniambia, mama, ungeniambia nakosea, mama, ungeniambia, ungeniambia nakosea. Haya mambo tumeyasikia sana. Mtoto analia, anapiga, ungeniambia, ungeniambia nafungwa miaka 30, ungeniambia. Kumbe mama alikuwa anachukua fedha za wizi, alikuwa anapenda hela, lakini hapendi roho ya mtoto wake. Kumbe mama alikuwa anapenda fedha za binti anayejiuza, ila hajawahi kukaa naye na kumwambia mwanangu, hii njia sio sahihi, na hela yako ipotee na wewe. Sitaki hiyo hela, sijakosa hela mimi mwanangu, sijakosa Mungu akunitunza mpaka kuniletea hizi hela, sizitaki. Amekupa nani? Mama hataki, anazunguka hivi, mwanangu ulienda wapi? Nilienda kwenye kazi yangu mama. Anaogopa kusema ni kazi gani, kwa sababu hataki kuharibu dili. Kina mama wengi hawataki kuonya watoto wao kwa sababu wanapenda hela. Hiyo ni kubwa. Huwezi kumwonya mwanao kwa sababu unapenda hela zake. Sasa sikiliza moto wake. Mungu anamwambia Eli, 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 unaacha watu wako wananiaibisha, wanaharibu sadaka za kwangu ambazo watu wangu wamenitolea mimi. Waonyi watoto. Mungu akatoa hiyo ofisi kwenye familia. Na mnanisikia ninyi ambao mnasemaga kwamba asije akaona namfuatilia, asije akaona mimi ni mbaya, asije akaona mimi ni mbea. Ni mbea kweli. Hiyo ndio habari njema. Ukiona mtu anakosea na umwambie, aseme asije akaona mimi ni mbea, ujue ni mbea kweli, hujakosea. Sasa watu wengi ndivyo walivyo. Mwenzake anakosea, alafu akimuuliza au vipi? Unafahamu watu kama hao? Unakuta mtu anaongea kwenye kusanyiko, yaani watu hivi na hivi, hivi na hivi, alafu anakufuata anakuambia au vipi? Unaambia sio sawa. Unaambia sio sawa. Hiyo alinifundisha Mesa Otabil. Alikuwa amekaa kwenye gari, jamaa mmoja, unafahamu wale watu wanaongeaga sana mbele za watu. Kawa anaongea kwenye gari, wubu, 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 wubu. Alafu akamwambia hivi Mesa Otabil, eh? Wewe unasemaje? Si kweli? Akamwambia ni uongo mkubwa. Anasema alikosa break, alikosa namna ya kufunga break. Usipende kuwa mnafiki kwenye haya maisha. Usipende kuwa mnafiki kwenye haya maisha. Usipende kuwa mnafiki. Ukiona mtu amekosea, muonye, sawa eh? Utaipata roho yake. Biblia inasema na wengine waokoeni kwa kuwanyakua kutoka wapi? Kwenye moto. Alafu kuna watu mahali hapa mko hivi. Nisikizeni kwa makini, nisikizeni kwa makini. Mwanao akionywa kwa kufanya jambo baya, unanuna siku hiyo, hutaki kuongea na huyo mtu. Kuna watu ambao mnatetea upumbavu mpaka wanao watakuja kufa mateja, watakuja kufa wanajiuza, na Mungu atakwambia hivi, nakupa ulichokipanda. Mtu anakuambia kabisa, sasa mwanao anafanya mambo yako sawa, unaambia hivi, ni wa kwangu. Wa kwangu, ni wa kwangu, atakusaidia na kukaa leba. Ni kweli wengine hatuendagi leba, ila na sisi ni akina baba. Tunaweza tukahisi ya kwamba jambo haliko sawa kwenye maisha ya mtu. Alafu nisikilize kwa makini, ndo nahitimisha kwa kusema hivi, Mungu anapokuletea maonyo kwa mfumo wote ule, sawa eh? Ukatazama ya maelekezo huko kuadhibiwa, anaweza kumtumia mume wako, mke wako, watoto, anaweza kumtumia mtoto, wakati mwingine mtu, kanisa, mafundisho. Ukigeuka ukatazama yale maonyo unayopewa, yamkini kupitia somo, ukaanza kwenda sawasawa na maonyo, this is the result. Tunaomba matokeo. Nafikiri ilikuwa ni amplified. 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 Mithali sura ya kwanza mstari wa 23. Haya ndo matokeo yake. Nataka uone matokeo malaini mno.
Utafanikiwa kwenye uso wa nchi bila kutumia nguvu. Utaenda vizuri kwenye haya maisha. Hutahangaika kwenye haya maisha. Naomba Amplified. Okay, kabla ya kwenda kwenye Amplified, geuka kwa ajili ya maonyo yangu. Ona, anakuonya. Kwa hiyo anapokuonya geuka. Yaangalia yale maonyo, alafu anza kuyafuata. Na ukianza kuyafuata, anamwaga roho wake juu yako. Na huyo roho anaitwa hekima. Naomba Amplified. If you will turn and pay attention, unaonywa kupitia somo, unaonywa kupitia mwenzako, unaonywa kupitia ndoto, unaonywa kupitia mazingira. Wakati mwingine mazingira yanakuonya kwa sababu unafeli, mambo yanaharibika. Mazingira yanakuambia hivi, I say haufanyi vizuri, haufanyi vizuri. Unaonywa kupitia mazingira, unaendelea mbele. That's wrong. Lakini ukigeuka ukayangalia hayo maonyo, angalia anachokisema, behold I wisdom, mimi hekima, kwa sababu umegeuka na kunitazama mimi hekima, nitamwaga roho wangu juu yako na ndani yako. Alafu I will make my word known to you, nitafanya maneno yangu ya hekima yajulikane kwako. Kwa hiyo angalia, ukishafanya ambaye nakuelekeza na kufundisha hapa, conclusion yake, hitimisho lake ni kwamba Mungu atamimina roho ya hekima. Ninakuombea katika jina la Yesu, usiwe kipofu wakati Mungu anakuonya. Usiwe kiziwi wakati Mungu anakuonya. Maonyo akija kwako ujue na kujua na kwamba Mungu anakusudia kupeleka hatua nyingine. Kama unaamini sema amen kubwa. Jifunze kugeuka mara nyingi. Jifunze kugeuka mara nyingi. Jifunze kugeuka mara nyingi. Unajua sisi, we are the work in progress. Sisi ni wale ambao tunaendelea kutengenezwa mpaka Yesu atakaporudi. Sasa kwa sababu sisi tunaendelea kutengenezwa, utageuka mara nyingi zaidi. Utageuka mara nyingi sana. Na unapogeuka kila wakati ukigeuka, nisikilize, ukigeuka kwa eneo la ndoa, anamimina roho ya hekima kwa eneo la ndoa. Ukigeuka kwa eneo la uchumi, anamimina roho ya hekima kwa eneo la uchumi. Ukigeuka kwa ile eneo, anamimina hekima. Ndio tunakuwa hivi, alama kapaye. Waefeso 3 mstari wa 10. Nimefurahi nimepata mstari umeleta connection nzuri sana. Mantarabasai Melikaskovila mandarabakosa Raba shanda rabakosa. Angalia kitabu cha Efeso sura ya 3 mstari wa 10. Angalia. Aya ya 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 ya. Ukigeuka kwa ile eneo, akamimina roho ya hekima kwenye ndoa, akamimina roho ya hekima kwenye biashara, akamimina roho ya hekima kwenye ile eneo. Tusome mstari wa 3 kwa sauti kubwa. Biblia inasemaje? Kwa njia ya kanisa. Hekima ya Mungu iliyo ya namna nyingi ijulikane katika falme na mamlaka. Huyu ni mshirika, ana hekima kwenye ndoa, ana hekima kwenye uchumi, ana hekima kwenye fedha, ana hekima kwenye mahusiano na watu, ana hekima kwenye biashara. Inaitwa hekima ya namna nyingi. The wisdom of God. Complicated wisdom of God. Ni hekima ya namna nyingi. Mungu akupe hiyo neema kwa jina la Yesu. Weka mikono yako miwili juu. Nantarabasai. Mshukuru Bwana Yesu kwa maneno kwenye chako. Eremakota labaradegos. Baba, sisi ndo wale ambao roho ya hekima itafanya kazi kwetu kwa dimension kubwa pana. Lekuska vila manda kaparadegoska vila. Nena kwa lugha kwa dakika 2 angalau. Connect na kitu cha rohoni. Connect na kitu kimoja rohoni cha muhimu sana hapa ambacho umekipokea leo. Nena kwa lugha kama mtu mwenye uhai angalau kwa dakika moja. Rapa koske vila mara de gozige de bara de kala bara de gosa. Rikara mara de gozige de bara de gosika rabalagata. Makata la bara de gozige de bara. Rikara mande kopela kataya mazigo be ale kuske vila. Rapokota ramashanda rabakota rabasa. Likorobo sike velegede bragadosha. Rikosha palira kapaya. Jesus, Mungu li hai, katika jina la Yesu, msaidie kila mmoja aliyoko mahali hapa, maisha yake atabaki ya kawaida kupitia hiki ambacho amekisikia leo. Asante Bwana Yesu, weka mikono yako miwili juu kila mmoja. Ninakuombea katika jina la Yesu. Mungu achilie roho wake wa hekima juu yako. Ifike hatua ambayo unafanya kazi, unafanya kazi, unalea familia, unafanya hiki kwa hekima ya namna nyingi kwa jina la Yesu. Nimekuombea kwamba kupitia somo la leo, kupitia ufahamu wa leo, hekima za kila namna zitaanza kufanya kazi ndani na kupitia maisha yako. Kama unaamini sema amen. Nimekuombea ya kwamba hekima kwenye ndoa itafanya kazi juu yako.
Nimekuombea kwamba hekima kwenye fedha itafanya kazi juu yako. Nimekuombea kwamba hekima kwenye uongozi itafanya kazi juu yako. Hautapungukiwa na hekima kwa jina la Yesu. Naona kila eneo la maisha yako lapata matokeo kwa hekima ya Mungu. Kama unaamini sema amen kubwa. Baba, tunakubariki kwa ajili ya siku ya leo. Pokea sifa na heshima na utukufu.